Na binti hakuwahi kuiasi dini, mfuasi mzuri wa madili, Aliwarudisha walopotea, akawapa tiba mbadala na adui mkubwa wa zinaa.
Lakini alikufa kwa ngoma. Lakini alikufa kwa ngoma.
Najaribu kumjengea picha mshikaji alikalala ndani ya futi 6. Namkumbuka mtani alipokuwa nakatisha, na mara kadhaa maskani na washikaji ungemkuta. Singedhana na ngoma machoni alivyokuwa mwema mzuri, mtanashati aliwaza kabla kusema. Ibilisi wanja za mwili daima alimcheze mbali, tungi vicheche mineli hakuonekana kujali. Tazama maisha yake hutaliona kosa lake, kama alifunga kufuli katikati ya nyeti zake. Mkali wa ushauri na saa aliongea kuhusu mapenzi huku akipinga zinaa. Ungesema chague kipindi, angechagua njia panda. Nyumba aipendayo angechagua ya ibada. Tepe mwekundu mpaka kwenye nguo za ndani. Nadhani mimi najali, wewe je? Kama alikufa kwa ukimwi, jiulize alijali nini?
Hakuonekana na binti, hakuwahi kuiasi dini, mfuasi wa maadili.
Lakini alikufa kwa ngoma.
Lirudisha walopotea, akawapa tiba mbadala, adui wa zinaa.
Lakini alikufa kwa ngoma.
Mara nyingi alikuwa mpole, mara chache alizongea, wote tulimgeuza shule na sasa bure kama tupo.
Ni Mwana FA huyo na Lady Jaydee alikufa kwa ngoma, kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo hufanyika kila inapotimia Disemba 1, yani kesho. Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi hapa nchini limepongeza hatua ya serikali kuendelea kutoa dawa bure za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi kwa watu wanaoishi na ugonjwa huo. Kubwa Amazing ya leo ya Clouds TV alasiri inaangazia jamii ya wanaoishi na virusi vya ugonjwa wa ukimwi ambao ni watumiaji wa dawa za kuongeza seli za kupambana na maambukizi yani CD4 kwa haraka ikilinganishwa na dawa zilizokuwa zikitolewa hapo awali. Na kwa msaada wa mashirika mbalimbali ya habari ya kimataifa, Salum Mwenye Mkuu na Dickson Busagaga kutoka Kilimanjaro wamekuandalia makala fupi kuelekea kilele cha siku ya ukimwi duniani.
Mwaka 1981, daktari mmoja wa California nchini Marekani aliona vijana wa kiume watano walioshiriki katika mapenzi ya jinsia moja wakiwa na ugonjwa usiokuwa wa kawaida. Walikuwa na homa ya nimonia na saratani ya ngozi. Dr. Gottlieb hakujua kuwa ripoti zake ndio zitakuwa historia ya kwanza kuandikwa juu ya ugonjwa ambao baadaye utakuja kuwa janga kubwa la AIDS au ukimwi. Virusi vya HIV viligundulika miaka miwili baada ya ugunduzi wa Dr. Gottlieb. Tena damu ikaweza kupimwa kama ina virusi vya HIV na baadaye zikapatikana dawa kadhaa za kudhibiti ugonjwa huo. Umoja wa Mataifa unakisia kuwa tangu mwaka 1981 ukimwi umeua watu zaidi ya milioni 30 na idadi kama hiyo hivi sasa wanaishi na virusi vya ugonjwa huo. Matabibu wanasema virusi vya HIV sasa wanavifahamu sawasawa, na wagonjwa wanaofululiza kula dawa kwa wakati wanaweza kuishi karibu maisha ya kawaida. Tukiachana na historia hiyo, turejee hapa nchini Tanzania ambapo mkoa wa Kilimanjaro mwaka huu umepata fursa ya kuwa mwenyeji wa kilele cha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Hapa ni katika kijiji cha jamii kilichoandaliwa na Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi NACOPHA. Kijiji kinachokutanisha viongozi kutoka dini mbalimbali kwa lengo la kujadili masuala mbalimbali kuhusu ugonjwa wa ukimwi, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Leticia Morris ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi NACOPHA. Hapa anaeleza namna ambavyo kwa sasa dawa hizo zimekuwa zikiwasaidia watu wenye virusi vya ukimwi.
Ninaishukuru pia serikali kwa kuendelea kutupatia dawa bure, ambazo dawa hizi kwa kweli ni nzuri sana, ni tofauti na zile ambazo tulikuwa tunameza siku za nyuma. Zinapandisha CD4 haraka, zinaboresha afya haraka. Yaani ninasema naishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu kabisa, nasema haya maneno.
Mkurugenzi mtendaji wa NACOPHA Deogratias Rutatwa anasema kushirikisha viongozi wa dini katika mijadala kwa kiasi kikubwa kutachangia kuondoa hofu na woga kwa jamii pale wanapogundulika kuwa wameambukizwa.
Viongozi wa dini kupitia mfumo wa imani, sijui nini kitafanyika, lakini tusaidieni kwanza kuondoa hofu kwa watu, kuondoa woga, kuondoa chuki, kuondoa dhana ya ugonjwa huu kuwa ugonjwa wa zinaa. Sijui mtanisaidiaje, lakini mimi ninachoamini ni kwamba kwa vile sayansi imeshatuambia ugonjwa huu au maambukizi haya Yanatokana na ngono isiyo salama.
Sheikh Hassan Chizenga, Marco Barnabas na Isaria Megero ni baadhi ya viongozi wa dini walioshiriki mjadala katika kongamano hili, na hapa wanaeleza namna ambavyo wamekuwa wakitoa elimu kwa waumini wao.
Sasa kuna ambao hawapati kwa sababu wamefanya dhambi, lakini kuna ambao wanapata kwa sababu wako katika jamii na kilichoguswa na wahalifu kama transformer, ama mtu amechezea moto kwenye nyumba, moto ukiwaka, yule aliyechezea umeme si anayeungua peke yake mpaka wengine, lakini usahihi bado kurekebisha pale pale kwenye umeme.
La kwanza, kama Watanzania tutakubali kutumia neno la Mungu, hakika tutapona, hakika tutaokolewa, hakika ukimwi tutausikia kwa nchi jirani na mataifa mengine.
Ni kuhakikisha kabla hawajaingia katika mambo ya kujamiana, kuhakikisha wanapima afya zao. Huwezi kufunga ndoa, na nitamshangaa mchungaji anayefunga ndoa ambayo vijana hawa hawajapima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unataka kuwaambia nini? Wawe na watoto wa namna gani? Hakikisha ikiwezekana cheti cha upimaji au taarifa ya upimaji kama mchungaji inakufikia kabla ya ndoa hii kufunga.
Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS Dr. Leonard Maboko akatumia jukwaa hilo kuelezea viongozi wa dini kuwa mlango uko wazi kwa tume inayoiongoza endapo kuna masuala mbalimbali ambayo wangependa kuyafahamu zaidi.
Sio lazima sisi tutafute, njoni kama viongozi tuyajadili, na kuna bango hapo lazima tuyajenge, basi ili tuzungumze, na ndio kazi yetu, na ili kwamba tuweze kuyaweka vizuri haya mambo yanayo, kwa sababu kuna jambo limejitokeza, ni kweli nimelijibu vizuri, lakini ni hoja kabisa, ni kweli kwamba mara nyingine ile tafsiri ya kwamba watu kabla hawajafunga ndoa wakapime, wengine kama hayo uliyosikia, anasindikizwa, analazimishwa, anafanyiwa nini, yaani kuna vitu vingi. Sasa hayo yote yanahitaji uelewa wa pamoja.
Kongamano hilo ni mwendelezo wa mambo kadhaa yanayofanyika ikiwa ni kuelekea maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo kitaifa inafanyika mjini Moshi katika uwanja wa shule ya msingi Mandela uliopo kata ya Pasua Disemba 1 mwaka huu.
Asante sana Salum Mwenye Mkuu na Dickson Busagaga kwa taarifa hiyo, lakini pia tukushukuru Nurdin Kabwanga. Kubwa Amazing inaishia hapo, tuendelee kujiandaa na maadhimisho ya siku ya kesho, siku ya ukimwi duniani, tarehe 1 mwezi wa 12 kila mwaka ndiyo siku yenyewe husika. Endelea kuwa na sisi.
Hakuonekana na binti, hakuwahi kuyasidini, mfuasi mzuri wa madini.